بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa Kitabu Tauhid Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. الشيخ الفوزان أنا شرح mbili za kitabu Tauhid, hii ambayo tutumia al-Mulakhas al-Mufid fi sharh kitab at-Tauhid, na pia ana kitabu I'anatu al-Mustafid bi sharh kitab at-Tauhid. Huu ukiwa ni utunzi wake, bimaana amekaa chini akaandika, na kile kingine ni usomeshaji, alisomesha kisha kile alichokisomesha kikaandikwa. Kwa hivyo sharh tukitaja tukusudia al-mulakhas. Tulikuwa tumeanza katika vikao vilivyopita mwanzo wa kitabu Tauhid ambao utachukuliwa kuwa ndio utangulizi wa kitabu hiki. Tukafikia katika kauli ya al-musannif rahimahullah, qala wa qawluhu, kisha akataja aya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka, qada ay amara wa wassa, akaamrisha Mola wako na kuhusia. Kwa hivyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والمراد بالقضاء هنا القضاء الشرعي الديني. قضاء na qadar imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna qadha kauni ambayo sio inayokusudiwa, ndio maana Sheikh Al-Fauzan akasema lal qada'u al-qadari al-kauni. Qadha kauni ni yale makadirio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria yawepo katika huu ulimwengu na yatakuwa hakuna anayeweza kuyaepuka qadar. Na kuna al-qada'u ash-shar'i ad-dini, bimaana kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika sheria yake, mambo mazuri watu wayatekeleze, lakini qadhaa hii sio kuwa eti ni lazima lile jambo litakuwa, bali anayetaka atafuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule asiyetaka kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ameandaliwa adhabu. Kwa hivyo qadhaa inayokusudiwa hapa ni ile amri ya kisheria ya Allah subhanahu wa ta'ala Ya kutuamrisha jambo hili, alla ta'budu illa iyyah, ndio qadhaa inakusudiwa. Rabbuka, ar-rabb huwa al-malik al-mutasarrif. Ar-rabb Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme mwenye kumiliki, anayepeleka mambo yote katika huu ulimwengu. Alladhi rabba jami'a al-alamina bini'matihi, aliyewalea walimwengu wote kwa neema zake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ay an ta'buduhu wala ta'budu ghayrahu. Ameamrisha aabudiwe yeye, asiabudiwe yeyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وبالوالدين إحسانا، أي وقضى أن تحسنوا بالوالدين إحسانا. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili, kama qada an ta'buduhu wala ta'budu ghayrahu, kama vile alivyoamrisha muabudu yeye, msimwabudu yoyote mwingine, kadhalika ameamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili. المعنى الإجمالي للآية. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: الإخبار أن الله سبحانه وتعالى أمر ووصى على ألسن رسله أن يعبد وحده دون ما سواه. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari kuwa ameamrisha na kuhusia kupitia ndimi za mitume wake asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake, pasi na yeyote mwingine. Wa an yuhsina alwaladu ila walidayhi ihsanan bilqawli walfi'li, na mtoto awafanyie wema wazazi wake wawili kwa matamshi na kwa vitendo. Wala yusiu ilayhima, wala asiwafanyie ubaya, kuwafanyia uovu wazazi wake. لأنهما اللذان قاما بتربيته في حال صغره وضعفه حتى قوي واشتد. Kwa sababu hao wazazi wawili ndio waliomlea katika hali ya kuwa alikuwa ni mdogo, mchanga, dhaifu, mpaka akafika kuwa na nguvu na kuweza kujisimamia mwenyewe. Walimlea kuanzia akiwa mdogo mpaka kumleta kuwa mkubwa. Kwa sababu hiyo wastahili kufanyiwa wema. Ingawa hili jambo leo utaona vituko sana kwa vijana na limezidi sana. Mwanzo kuna upande wa wazazi tuna matatizo, kisha upande wa sisi watoto pia tuna matatizo. Katika upande wa wazazi kumetokea upungufu kwa wengi katika wazazi namna wanavyolea watoto wao, kwa sababu wengi katika wazazi wako mbali na mafundisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulezi wanaolea nao watoto wao ni ulezi wa wanyama. Ulezi wa wanyama ni vipi? Aona akimtosheleza yule mtoto na kula na kunywa, basi atosheleza kwa yeye amlea. Huko si kumlea, huko ni kumfuga. Kuna kufuga na kulea. Kufuga ni kama vile mnyama mbuzi, ng'ombe, kuku.
Wawekea chakula wala kuwa polepole. Lakini kulea sasa, ukamlea katika misingi ya kisheria, ukamfundisha kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna upungufu mkubwa sana kwa wengi katika wazazi, na hilo lina mahala pake. Upande wa pili, si hoja kwa mtoto kuwa baba yake hakumlea katika malezi ya kisheria amfanyie uovu, ama mama yake amfanyie uovu, si hoja. Tufahamu tu kitu kimoja, kila unachomfanyia mzazi wako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuja kufanyiwa wewe na watoto wako vile vile. Kimfanyia wema na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika kizazi chako wema, na ukimfanyia uovu Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika kizazi chako wale watakaokuja kutesa, atakutesa kisawasawa. Na hili jambo kama tunavyotaja limeenea katika mujtama, kuwa vijana wengi wamesahau amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ya kuwafanyia wema wazazi wawili, haswa akishaoa yule kijana. Utamkuta sasa mimi nina majukumu yangu, mimi nina majukumu yangu. Hata baba yako na mama yako walikuwa na majukumu yao wakati wakikulea wewe, wao pia walikuwa na majukumu yao. Sasa ushakuwa mkubwa, wewe na majukumu yako, pengine labda yule mzazi akuhitajia umsaidie, lakini akili yako iko mbali kabisa. Na pale anapopata mke, mana wahat, azuia yeye na lete, akupeleka anavyotaka yeye. Na wengi katika waume mabwege wakubwa, bwege jitu kubwa halina maana kabisa, aweza mfanyia uovu mzazi wake ili kumridhisha mkeo. Na wanawake wana masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wajue kuwa wao pia ni akina mama, watazaa, na kile anachokifanya kwa yule mamake mume ajue atakipata na yeye kwa mamake mkewe mwanawe, hivyo hivyo, au kwa mke wa mwanawe vile vile. Sasa usipige kelele, yule mwanangu ninamlea mpaka amfikia vile, na huyo mumewe si mwana wa watu, amelewa mpaka akafikia hivyo alipofikia, kisha balaa zikatokea kama hizo katika mujtamaa. Wengi katika wazazi walia leo kuwa hii haki yao hawajapewa, wengi katika wazazi. Ukizisikia kesi kama hizo nyingi sana, kama wewe uzisikii hizi ofisi za maimamu humu zaletewa kesi nyingi sana. Mwanangu yule hataki kusikia maneno, mwanangu hataki kusikia maneno. Wallahu musta'an. Dume zima uko tayari ushtakiwe na babako mama yako, yualia machozi kwa ajili yako. Mwanamume gani wewe? Mwanamume ambaye atakikana asimame kisawasawa ndani ya nyumba, yeye ndiye amwangalie mzazi wake, ahakikishe kuwa atakaa vizuri. Yeye ndiye jitu la kwanza linalomtesa mzazi wake, sallallahu alaihi wasallam. Ingawa kama tunavyotaja si maudhu hapa, imegusiwa tu, lakini pande zote mbili kuna upungufu, ingawa si sababu kwa mtoto kuwa mzazi wake hakumlea kwa misingi ya kisheria amfanyie uovu, si sababu, wala hana ruhusa kama hiyo kisheria. قال الشيخ الفوزان: مناسبة الآية للباب أن التوحيد هو آكد الحقوق وأوجب الواجبات. توحيد ndio haki iliyotiliwa mkazo zaidi kuliko haki zote, na wajibu mkubwa zaidi.
Katika yale aliyoyawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid. لأن الله بدأ به في الآية، sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na tauhid katika aya, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه ولا يبتدئ إلا بالأهم فالأهم. Na Allah subhanahu wa ta'ala haanzi isipokuwa kwa lile lililo muhimu zaidi kisha linalofuata. Ma yustafadu min al-aya, faida tunazipata katika hii aya. Ya kwanza, anna at-tauhida huwa awwalu ma amara Allah bihi min alwajibat. Tauhid ndio jambo la kwanza kabisa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliloliamrisha katika mambo ya wajibu. Wa huwa awwalu alhuquq alwajibati ala alabdi, katika haki ambazo ni wajib juu ya mja, ya kwanza kabisa ni tauhid. Ndio haki ya kwanza atakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, ma fi kalimati la ilaha illa Allah min an-nafyi wal-ithbat. Katika faida tunazipata katika hii aya ni kile kilichoko katika kalima ya la ilaha illa Allah, kukanusha na kuthibitisha. La ilaha ni kukanusha, illa Allah ni kuthibitisha. Bimaana hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ففيها دليل على أن التوحيد لا يقوم إلا على النفي والإثبات. Kuna dalili hapa katika hii aya kuwa tauhid haisimami isipokuwa kwa kukanusha na kuthibitisha. Nafyi al-ibadati amma siwa Allah wa ithbatiha lillahi kama sabaqa. Kukanusha ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, upande wa kwanza la ilaha, wa ithbatiha lillah, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala ibada illa Allah. Kwa hivyo haiwezekani kupatikana tauhid isipokuwa kwa mambo haya mawili, kukanusha na kuthibitisha, na hili tumetangulia kulitaja. Thalitha, عظمة حق الوالدين حيث عطف حقهما على حقه. Ukubwa wa haki ya wazazi wawili. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala baada ya haki yake akaitaja haki ya wazazi wawili katika sehemu nyingi sana za Qur'an. Wajaa fil martabati athaniya, imekuja katika martaba ya pili baada ya tauhid, birrul walidain. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipowaeleza masahaba madhambi makubwa kabisa akamwambia, ala unabbiukum bi akbaril kabair, msiwajulisheni kwa madhambi makubwa kabisa. Qalu bala ya Rasulullah. Qala al-ishraku billahi wa uququl walidain. Ya kwanza kabisa aliyotaja ni shirk, ambao ni kinyume cha nini? Cha tauhid, na kuwaasi wazazi wawili ambao ni kinyume cha kuwafanyia wema wazazi wawili. Mtoto aongojea mzazi wake amwambie, mwanangu nifanyie jambo fulani, sawa, lakini huu si ukamilifu katika ihsan kwa wazazi wawili ambayo Allah ameamrisha. Usingoje mzazi wako akakwambia nataka kitu fulani wakati wewe wahisi kuwa wakihitaji. Na hapa sizungumzii kanunulie mkate, sio kanifanyie nini, vitu vidogo vidogo hivi vya kawaida. Kuna hali ambayo tayari wewe Umejisimamia uko kando na nyumba ya wazazi wako, pale ndio kwenye mtihani. Unapokwenda sokoni kujinunulia unachokinunua, fikiria kuwa kuna nani? Kuna mzazi wako. Si lazima akwambie nifanyie, hata kama anao uwezo, wewe fanya kabla hujaambiwa. Huyu ndio al-ibnu al-bar, mtoto mwema. Kuna wengine ni mutia, yalla ukimwambia fanya hivi wafanye, fanya hivi wafanye, hakatai. Lakini kuna yule ambaye yuko katika daraja ya juu kabisa, ni yule ambaye kabla hajatajiwa mwanzo yatanguliza. Kwa hivyo ni jambo ambalo latakikana Muislamu au kijana wa Kiislamu ajipambe nalo, ni amri baada ya tauhid, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Rabi'an, wujubu al-ihsan ila al-walidain bi jami'i anwa'i al-ihsan, wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wawili kwa kila aina ya wema, lile jina la wema lile linalobeba kila aina ya kitu kinachoitwa wema chaingia ndani. Li'annahu lam yakhuss naw'an duna naw'in, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuhusisha hapa wema gani, taji ihsani. Na wallahi hakuna yeyote ambaye wamuona wewe amefaulu katika maisha yake ya kidunia na akhira isipokuwa kule nyumbani ni mwema kwa wazazi wake. Naweza kumuona mtu kila alifanyalo haliwi sawa, kila alifanyalo haliwi sawa, mwanzo mpaka mwisho, taabu maisha yake ana dhiki, kila alifanyalo haliko sawa. Hebu chunguza vizuri, utamkuta ni mtu ambaye ana matatizo baina yake yeye na wazazi wake, mara nyingi hivyo. Na mzazi atakatufahamu kuwa dua yake akikuombea hairudi, kama ilivyothubutu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, duaul walidain, katika wale ambao la yurad dua, mmoja ni mzazi. Sasa wewe uonaje mtu muovu kwa wazazi wake, kisha yule mzazi amwambia nenda kama utafaulu wewe, mwana wa kufeli, wenda tu, wenda tu, wenda mbio tu wewe. Wewe enda mbio tu. Mtu akikuona anakuona kwa shughuli tu, shughuli nyingi, hamna chochote, mambo mengi sana wafanya, lakini hakuna lolote la faulu. Nini? Muovu kwa wazazi wake, mtu muovu, mzazi wake hayuko radhi naye. Na ukamwona mtu wallahi mtu kawaida tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amsaidishia kila kitu kwa sababu ya kuwa mwema kwa wale wazazi. Na ndio maana ili suala Allah subhanahu wa ta'ala akalisisitiza sana katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisisitiza sana. Na hawa vijana wengi wao waweza kumwona mtu ana msimamo wa kisawasawa wa dini, weka ndevu nisfu saa, yuko tayari, yuko mbele mbele katika mambo ya dini, lakini akalishwa fikra za kikhawarij. Subhanallah, huyo mzazi huko nyumbani hataona raha kwa ile dini anayoishikilia anayosema yule mtoto, sababu sio dini aliyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana mmoja hapa Majengo, mzazi wake ammaliza mashekhe, kila shekhe amfuata, labda atamsikiliza. Kila akiletewa akiondoka, ambia mama, yeye aniletea wanafiki wewe hapa, uniletea wanafiki, huu mnafiki mkubwa apinga jihadi huyu, tena nikuone tena uniletea. Amuita mamake na babake makafiri. Makafiri, mfano mambo ya ukafiri hapa, mweka TV ndani ya nyumba, ukafiri huu. Si taratibu shekhe. Nani aliyesema ukiweka TV nyumbani ushakuwa kafiri? Tu. Lakini amefikia mpaka mwisho yule mama atamka asema, huyu Allah peke yake ndiye atakayemtosha. Ndio maona wengine hufa vifo vya ajabu ajabu, anjilepua eti unaenda peponi, kumbe alilaaniwa na mzazi wake. Sione vile kavaa mabomu akajilipua, kumbe huko nyuma ana laana. Mzazi wake hapa hapa tu, si mbali majengo, amuita kafir fil bait, namjua huyo mzazi wake, sijui sahihi yukoje. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ففيهما فجاهد. Sasa ikiwa jihadi ya wazazi wawili hii yatushinda, tutaweza ipi? Fafihima fajahid kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na yule sahaba ya kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, ubayi'uka ala al-jihad fi sabilillah, nakupa bai'a ya jihad fi sabilillah, lakini nimetoka nyumbani wazazi wangu walia. Qala irji', rudi nenda kawafurahisha kama walivyotoka ukiwalia. Thumma qala Nabii sallam fafihima fajahid, kwa wale wazazi wawili, hiyo jihadi yako ikiwa imekushinda utaiweza ipi? Na hii ya wazazi wawili imekushinda. Wallahu musta'an. Khamisa, tahrimu uquqi alwalidain, uharamu wa kuwaasi wazazi wawili. Almuhim, الشاهد katika hii aya, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na ikaingia ndani yake wa bilwalidaini ihsana. Lakini hapa alipoitaja hii aya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah amekusudia hii sehemu ya kwanza ya hii aya, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwa hivyo ni aya munasib kabisa kuwekwa katika utangulizi wa kitabu Tauhid, kwa sababu yatuonyesha uwajibu wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.